Za hasadi zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni. Zipo tiba za hasadi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lillahi al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidi Abul Bashar wa ashabihi al-aqramina. Nad'uka la nad'u siwaka ilahana faltukf bina waj'al ridhaka shi'arana. Ya Rabbi qad dhaka al-hilaku wa halana hatib al-qulubi wa hadisatu samanina. Afdul kalami al-mar'i tuli mahyahu wa ahsana ma yalqahu min ajri ajrahu idha ma dha rabb as-samawati maulahu. Aya tayyib al-asma ya man huwa Allah ومن لا يسمى اسم إلا هو حنيئا لذي قديم على الدنيا. أما بعد، Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, tunamuomba Mwenyezi Mungu katika saa hizi Allah awape kheri, Allah awape baraka, Allah awaponye wagonjwa, kila mwenye matatizo yake katika saa hizi basi Mwenyezi Mungu amponye ugonjwa wake, na kila mwenye matatizo amuondoshee mitihani yake, na kila ambaye amejaribu kusubscribe channel yetu basi inshallah ampe baraka, kwa sababu anakwenda kupata mambo mazuri kabisa ya uchambuzi juu ya haya ambayo tunayaelezea katika mada zetu na vipindi vyetu vya aina mbalimbali. Tunataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikufikie wewe na sisi ambao tunafanya kazi hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyosema kwamba tumeandaa dua ya tarehe 22 mwezi wa 10 ambayo itafanyika pale Zanzibar ndani ya siku 7. Ni siku 7 maalum kwa yule ambaye atakayeweza kuandikisha jina lake kufanyiwa dua, au familia yake, au yeye mwenyewe, au mkewe, au mtoto wake, yoyote yule ambaye ana matatizo, basi tunakwenda kufanya dua kubwa na mashekhe wa aina mbalimbali kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 1. Na maana siku zote 8 zile ambazo tutakuwa tuko Zanzibar tunafanya kazi ya kuomba kwa Mwenyezi Mungu katika kila jina la yule aliyejiandikisha, ikiwa yuko Ulaya, ikiwa yupo Marekani, ikiwa yupo Holandi, yupo Omani, yupo United Arab Emirates, yuko Kenya, yuko Burundi, yuko Saudia, yuko Qatar, nchi yoyote ile duniani, ametoa shida zake, ameelezea mitihani yake, anahitaji tumfanyie dua, basi sisi tutakaa kama kikundi, kama mashehe, kumuomba Mwenyezi Mungu ili mradi aweze kufanikiwa katika ule mtihani ambao nao. Na tunafanya hivi kwa sababu gani? Tunataka watu waache shirki, watu waache waganga, matatizo ambayo wanayo wasitumie muda wao kumkera Mwenyezi Mungu, watumie sadaka zao katika kheri na wamuombe Allah ili mradi wapite njia ambazo ni sahihi zitakazoleta manufaa makubwa katika maisha yao ya sasa hivi na maisha yao ya baadaye. Ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tunakwenda katika ndoto. Ndoto yangu ya leo namuelezea rajulun au imra'atan mubarakan fil ahlami, mwanamke au mwanamme ambaye amebarikiwa katika ndoto. Katika ndoto unabarikiwa, lakini ukishakubarikiwa katika ndoto, je, asubuhi utabarikiwa kweli? Tunasema rajulun au imra'atun, ikiwa umebarikiwa ndani ya ndoto, sawa, umepata baraka nyingi. Unajua kwenye ndoto kuna baraka, sawa. Kuna mtu anaota majumba, kuna mtu anaota ndege, kuna mtu anaota labda amemiliki, amebarikiwa. Kuna mtu kapata mtoto, kabarikiwa. Kuna mtu kapata akaota akapata duka, kabarikiwa. Sawa, kuna mtu kaota kazaa akajifungua mtoto na kweli akabarikiwa. Kwa hiyo rajulun Au imra'atin mubaraka. Hebu tumueleze kijana ambaye labda unaniangalia, unaota umebarikiwa, sawa? Mwanamke unaota umebarikiwa, nini ufanye na ndoto zinakujia za aina gani, ili mradi hiyo baraka uikamate katika mkono wako ambao sasa hivi labda unatuangalia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo rajulun au imra'atin mubaraka, kijana mwanamme au mwanamke ambaye amebarikiwa, au mzee sheikhun au shuyukh, kijana shehe mtu mzima, lakini akaota amebarikiwa, ameota amepata baraka, ameota ameolewa, ameota amepata mume mzuri. Nini afanye ili mradi kutimiza ile baraka ambayo anayo? Man raa fil manami, mtu akiona ndani ya usingizi wake, fa innahu yakunu rajula, ikiwa yeye ni mwanamme, sawa, yeye ni mwanamme kalala usiku, sawa, haimaanishi mzee, haimaanishi miaka mingapi, yeye ni mwanamme, sawa. Mubarakan kathira, akaota ndani ya ndoto amebarikiwa mno, ameota ndoto nzuri, ndoto ya ufahari, ndoto ya mali, ndoto ya baraka, ndoto ya kuoa, ndoto kwamba amekuwa multimillionaire. Mubarakan fi khair wasafaru fi ridha Allah ta'ala, basi yajue ile ndoto yake ambayo kaiyote ya baraka, basi ajue ridha Allah ta'ala, ile ndoto ameiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu haoti ndoto ya baraka isipokuwa Allah ameridhia kwamba wewe uote ndoto ya baraka, ndoto nzuri ya maisha yako, basi ile ni ndoto ambayo ameridhia Allah. Na hili liko wazi kwamba mtu anaweza kaota mtu yoyote yule, haimaanishi Muislamu, haimaanishi kafiri, haimaanishi nani. Mtu yoyote anaweza kuota ndoto ya baraka, na ikiwa ridha Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameridhia kwamba huyu aweze kuota ndoto hii. Wasaibi nafsaka wayarda, lakini ile ndoto ikaja katika moyo wake, wayarda Allahu bihi, na Mwenyezi Mungu akairidhia ile ndoto, sawa. Wa bilqalil, na ikawa nzuri, wayarzuquhu ma'rifatu at-talab, na ile ndoto ikampa riziki kubwa, na yeye mwenyewe hakutarajia katika ile ndoto kwamba akapata riziki ile. Wayadhuku min hairi talab, yani akapoa mali, akapata pesa, akapata labda mke mzuri, lakini mwenyewe anashangaa kwamba kwa nini ikatokea namna ile. Fa ara yakuna rajula, basi mtu huyu, basi tunasema kwamba makruhatan tilka al-ardhi, mara nyingi sana unampata katika ulimwengu huu wa ardhi, in kana talbatin asabahu ma'dura, vyote atakavyoviona ndani ya ndoto asabahu ma'dura, anaweza kuvipata katika njia iliyokuwa njia gani nitakuonesha. Kwa hiyo wewe ambaye unaota mali, unaota umeolewa, umeota umepata utajiri, umeota umekuwa multimillionaire, maana wasabahu ma'duri, hivi vyote vinaweza ukavipata kweli, lianna hadhihi yartadha ila Allah ta'ala, kwa sababu hii ni ndoto ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia kwako. Nuhulu fi suratihi, sawa eh? Hatuangalie sasa kwa namna gani ile ndoto itamjia. Nuhulu fi suratihi, kwa namna gani ile ndoto mwanamke au mwanamme itamjia aliyebarikiwa ndani ya ndoto, sawa sawa. Au labasi siyab, itamjia anakuwa amevaa nguo, sawa eh? Ndoto hii sharti ikujie umevaa nguo, thiyaban min athwabihi nadhar, nguo ambazo athwabihi nadhar, yani kuziangalia katika macho ya kawaida, basi utasema sio nguo za duniani, ni nguo labda za peponi au nguo za kutoka zile nchi za mbali. Unajua wenzetu huko Uturuki, huko wapi, wana nguo zile ukiziona unajua hii nguo kina mama wanajua na kina baba wanajua kwamba hii nguo. Kwa hiyo mtu kama huyu aliyebarikiwa lazima ndani ya ndoto awe tofauti na yeye mwenyewe katika nguo zake za kawaida, na utofauti wa uvaaji, utofauti wa uvaaji, nadharatin au nadhara fi amri, lazima awe tofauti katika nguo. Atakuwa ana nguo nzuri thalji, yani nguo nzuri ambazo nguo zile zitakuwa amezivaa ndani ya ndoto. Anaweza kama mtu akapiga suti ya gharama, kaota kapiga suti ya gharama ambayo suti ile akiingia anaona kaingia sehemu ya watu, watu wanampa saluti, hii suti kweli. Kama ni mwanamke kavaa nguo ya thamani kabisa, anasema kweli huyu binti amependeza. Ina maana watu wanamuona vile na wanampa sifa ile, basi huyu ni rajulun mubaraka, mtu ambaye amebarikiwa, sawa eh? Fa in kana sultanu adhima ila sultanihi, mara nyingi mtu huyu aliyebarikiwa atakuwa kwenye ndoto mfano wa mfalme au mfano wa mtu ambaye maarufu, sawa eh? Amejiona yeye mfano wa mtu maarufu Au anajiona amekaa na watu maarufu kabisa, watu ambao wanajulikana katika macho ya watu au katika nchi za watu, au watu wale ambao watu wakubwa wakubwa, wale mabwana wakubwa, sayyidi wa maulai, wale watu wakubwa wakubwa, anajiona amekaa nao, sawa. Wataliqu bihi wa abidan qasatan nafi'an azima alayhi, na wale watu maarufu wanampa yeye heshima, sawa. Yaani unakupa wewe heshima, wewe umeona usingizini, wewe ni dhalili maskini, nyumba yako inavuja, lakini unakupa heshima. Au wewe ni mwanamke lakini unaona usiku umepelekwa sehemu umepata heshima. Hapa sujudu la iliyokusudiwa si kama sijda labda wala kusujudia, hii ni sijda kama ile ambayo aliambiwa Nabii Adam, Ibilisi ampe Nabii Adam. Mwenyezi Mungu aliposema iz qala Allah, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ewe Ibilisi, hebu mpe sijda huyu, msujudie, yani mpe salamu, lakini akasema mimi siwezi kumsujudia, ameumbwa kwa udongo akaita dharau, mimi nimeumbwa kwa moto. Kwa hiyo ile sijda ya salamu. Kwa hiyo ina maana wewe unaota ndani ya ndoto watu wanakupa mikono, yani wanakamata mikono yako wanabusu, na kundi la watu kwamba kila mtu anataka akuguse mkono wako, yani una hadhi katika hadhi kubwa. Je, mtu wewe wa aina gani? Basi anasema ni'matal abdi, hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa mja huyu. Fadhalihim, ni fadhila kubwa ambazo zitakuja katika maisha yake. In kanat tabi'atan ala ashharihi albaraka, basi ajue kuna baraka nyingi ambazo ataweza kuzipata katika maisha. Kwa hiyo ukiona hivyo dalili hiyo, umefatwa na watu usingizini, umevaa nguo nzuri, wewe unajiona upo katika hadhi ya kifaa, basi hiyo ni moja katika baraka, sawa. Wa in kana khaifan amru, na kuna amri ambazo utakuwa unatoa wale waliokuzunguka katika ile ndoto, amri zile wanazitii. Yaani kwa wewe unawaamrisha lete samaki, sawa, funga mlango, washa hichi, chukua hichi, yani wewe ndio mwenye amri. Yani watu wengine unaoona pale hawana amri, lakini wewe ndiyo mwenye amri ile. Waman tadalla hadhihi ruya, basi ujue ndoto hii ala al-izzi wal baraka. Allahu akbar, ala al-izzi wal baraka, ni ndoto kubwa ya cheo na yenye baraka. Ainama halla idha raaha al-marid, hii ndoto haioti mtu mgonjwa bana. Yani hii ndoto ya baraka haioti mtu mgonjwa. Yani wewe unaumwa, una majini, una mitihani, ukaota ndoto kama hii? Hapana, huwezi kuota ndoto nzuri kama hii. Laisa halla ala hadha almarid, hawezi kuona ndoto hii mgonjwa. Najasan wa shaqiyi, yule aliyefungwa kupitia mashaka mbalimbali. Wa idha raaitahu almarid, ndoto hii akiota mgonjwa, kwa mfano labda wewe mwanamume au mwanamke mgonjwa, una matatizo, una maradhi, lakini ukaota ndoto hii ya baraka, basi yataajaba an-nas bihi, wale watu watakustaajabisha, watastaajabu wewe kukuona uko katika hali ile. Tuachie kwamba yaona ndoto hii katika usingizi kwamba anasema na watu wanamtii, sawa, hawana shaka wale watu, inua kikombe wanainua. Lakini wewe mgonjwa, ushatupiwa majini, maana ushatupiwa nuksi, ushatupiwa majini, usharogwa, sawa, ushapigwa chale za uchawi, halafu unaota ndoto umepata baraka usingizini, watu unawaamrisha. Kile kitendo cha kuwaamrisha watu, taajaba nasi, watu wanakushangaa, huyu atuamrishe sisi hivi, yeye kama nani? Kwa unakuwa wewe katika usingizi, katika ndoto yako wewe una nguvu, basi kumbe kuna nguvu ambayo tayari wale wachawi waliokufanyia maradhi washaichukua. Tofauti na huyu mtu ambaye hajafanyiwa uchawi uadui, ameota ndoto hizi pengine kwa ibada zake, pengine kutoa sadaka. Ndio maana nikasema ndugu zangu, katika ufasiri wa ndoto hakuna jambo ambalo linakwenda kumuinua mtu au kumponyesha mtu kama kutoa sadaka. Hakuna jambo linaloweza kusababisha ndoto yako ikatimia kama hii ya baraka, basi kama kufanya mambo ya kheri. Kwa hiyo pengine mtu anafanya kheri, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea katika ile hali ya kumotesha. Kwa hiyo yataajaba nasi, wewe kama ni mgonjwa watu watashangaa, sawa, ma ala husuli al-adli warajai, na wengine wanaweza wakasogea mpaka karibu na wewe pale wakakwambia, sawa, warubama ruya, wakashangaa kwa nini unatuamrisha sisi. Wengine wakagomba, wakakugomba pale, ukagombana nao, na hafla ukajikuta umeibuka usingizini unagombana na watu tu, kumbe ile ndoto imekuja katika hali ile. Lakini vile vile warubama dallat ala hadhihi ruya, na ndoto hii ala dhuhuri nasi, mara nyingi sana huwa ina mikusanyiko ya watu. Yani mtu ambaye ana baraka au ndoto ya baraka mara nyingi huwa huoni peke yako, yani unakuwa umekusanyana kwenye makundi ya watu.
Lakini wale watu hawana hadhi kuliko wewe, yani wewe ndio una hadhi kubwa. Wa in kana ar-ra'i sani'an ila mutabian istifada min dhalika wasahal. Kwa hiyo ukiwa una tabu ambazo katika maisha kikawaida, yani ukiamka asubuhi zinakutesa tesa, basi ukiwa unaota ndoto hivi, basi sahalatan umuri warihu sana'atuhu, basi ukiamka asubuhi ndani ya wiki au ndani ya mwezi lazima zile shida zote ziweze kufunguka. Subhanallah, yani zile shida ambazo unaziota zitaweza kufunguka. Wa ifsada min dhalika sahal, na jambo lako litakuwa sahali. Wal ajaibu rubbama dalla ru'ya Isa, na vile vile utapata maajabu kama mfano wa ndoto ya Nabii Isa. Yani mtu mwenye kuota ndoto ya baraka atapata maajabu katika maisha yake ambayo yapo. Nabii Isa aliota ndoto kubwa sana ya maajabu, tutakuja kuelezea siku nyingine. Wa rubbama dalla ala ru'ya ala ijaba. Allahu akbar. Na mtu mwenye kuota ndoto hizi za baraka, ndoto za neema, mwanamke na mwanamume, ru'yatul ijaba, hizi ni ndoto za kujibiwa. Yani ndoto za kujibiwa. Kile unachokiomba wewe, si una kazi, si una mali, sawa, usiku unahangaishwa, labda umefukuzwa kazini, ru'yatul ijaba. Basi hizi ndoto unazoziota ni ndoto karibu utapata neema ya Allah, neema ambayo itakuja katika maisha yako. Ijabati dua, kujibiwa katika dua zako, ndo dua moja katika kuomba, sawa, kuomba kazi, kuomba nini. Ijabati dua ni moja katika mambo ya kuomba dua. Lakini vile vile waruyatu ala al-'adhabi was-saharati ala al-kaba'ir lianna alladhina salu al-ma'idata yu'minuna biha. Lakini ndoto hii mara nyingi sana inakuja na vitu maalum. Kwa mfano unaweza ukakuta meza ile labda ina pesa, ina dhahabu, labda ina fedha, sasa ina lulu, inakuja katika aina mbalimbali, sawa. Salul maida, mfano wa kama wale wana wa Israeli walipoletewa manna na salwa ili waweze kula, wakaletewa neema nyingi, lakini wakasema tushachoka sisi kula mana na salwa, fad'u rabbana an yubaddilana, mwambie Mwenyezi Mungu atubadilishie. Waleta kiburi. Kwa hiyo na wewe unaweza kuona ndani ya ndoto ile umeletewa dhahabu, sawa, umeletewa pesa, umeletewa dinar, umeletewa nani, Oman, riali Oman, Kuwait dinar, Tanzania shilingi, Kenya shilingi, ukaletewa sawa Uganda, Rwanda, ukaletewa kwacha, ukaletewa pesa za aina mbalimbali katika maisha yako yale. Fahuwa albishara, hiyo ni bishara yansaha Allahu, amekuletea Mwenyezi Mungu, ala ghashi yatamanna tarda fi adri, kwamba wewe una kiu ya mafanikio, yani una shida ya mitihani, unatamani kufanikiwa, lakini Mungu anakuonesha kwamba wewe ni mtu wa ndoto ya baraka, wewe ni mtu wa ndoto ya kubarikiwa. Kwa hiyo utapata kile ambacho wewe unachokihitaji. Waman raa arruya ala annahu nafi'an mubaraka, lakini mtu anaweza kuona yeye mwenyewe amepata manufaa, yuko peke yake sasa, amepata manufaa, amepata baraka, lakini baraka zile kwenye ndoto kazipata peke yake. Peke yake ni nini? Kwa mfano, umeota umemiliki nyumba nzuri kabisa, uko peke yako wewe na mkeo na watoto wako. Umeota umemiliki mali nyingi peke yako. Umeota labda umepata pesa nyingi peke yako. Nini maana yake? Anasema ghasha salihan aliman, hiyo ni ndoto nzuri. Yadullu ru'yau tardada ala ishabatihi hazni zaman wa yuqtalu ala rai fi lmanami maqana duhuri listi'aniha. Ndoto hiyo itakwenda kadri itakavyokuwa inakuja katika maisha yako, basi ndo zile mali au zile pesa zitakuwa zikisogea. Utashangaa, Sheikh, wewe unasema vile imekuwaje? Ndio, zile pesa huwa zitasogea, ile mali itaweza kufanya nini? Kusogea. Wayufassau ila sifati kanu mutawaiban muadhiman in kana saibu sanau, na wewe hutokiuka, yani ile ndoto isikiuke tu. Maana kuna watu wengine wanaota siku moja tu. Usiote siku moja, uwe kawaida yako kuota ndoto za baraka, iwe kawaida yako kwamba wewe unaota ndoto za baraka. Na kuna mtu mwingine alikuwa akiota ndoto hizi mwanzo zamani, sasa hivi hazipati. Ukiona ndoto za baraka zimekatika kwako, ina maana kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, itakuwa kuna matatizo ya kichawi, au ughliqul babu wa aqdi waraqa, au umefungwa mlango wako wa ndoto usipate bishara nzuri, yani ya kusudia ndoto nzuri zimefungwa, unaoteshwa nyoka. Jambo la tatu, au alisti'anatu bisihri, au ulitupiwa uchawi ukiwa ukilala usiku, basi wale malaika Wale watu wazuri ambao wanakuletea ndoto nzuri hawawezi kuukamata mwili wako kwa sababu mwili wako ushachafuliwa. Yani mwili wako una hot, mwili wako uko vibaya, una machale, mwili wako una mambo ya kishirikina, mwili wako umekamata waganga. Kwa hiyo huwezi kuota ndoto hizi illa rajulun salihin mubaraka, ila mtu aliyekuwa mwema, aidha mwanamke au mwanamume. Haimaanishi mzee, haimaanishi kijana, haimaanishi umri, ili mradi unakuwa umebarikiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rubbama yakunu ismun, na mara nyingi ndoto hizi ukiota usiku za baraka, hata jina lako linaitwa, unajiuliza huyu nilimuona usingizini, jina langu amelipata wapi? Unaweza kukaribishwa sehemu, kwa mfano nyumba nzuri, sawa, kuna viti vizuri, kuna watu wazuri, wana mali, wanakwambia wewe si ndo Sefu wewe? Ndio. Wewe si Khadija? Ndio. Basi tulia, huu utawala unauona wote huu ni utawala wako, sawa? Huu ni utawala wako, hizi ni mali zako. Mali zangu mimi mwenyewe maskini sina mali. Basi sikiliza vizuri, munajabati da'watin, wale wanakuambia vile, ala rubbama sa'abatin ila almuqaffati ya'khudhu biyadihi. Basi hebu chukua, yani ukiona vile basi chukua katika mkono wako chochote ambacho atakachokupa yule mtu usiku. Umelala usiku umeota, basi kakupa labda hii nyumba yako, hizi dhahabu zote, mtu hii dhahabu zote zako hizi. Basi hebu jaribu kuchukua mkono wako, gusa ile dhahabu. Yani unagusa ile dhahabu, sawa? Utaangalia baada kugusa, wayahrimuhu wayakunu lahu mutaraisan wa in kana raaha yuridu ala hadha an yarji' bihi ila alwatan. Ukigusa ile dhahabu, sikiza vizuri, ukiona dhahabu umeigusa haijabadilika, sawa, iko vile vile, au umegusa vile vitu ambavyo umepewa usingizini vya baraka, labda umepewa mke mzuri. Kuna watu wanapewa mke mzuri katika ndoto, mtu hajaoa lakini anapewa mke mzuri, au anapewa dhahabu, anapewa dola nzuri, anaambiwa kuna mali hizi tunakupa katika ndoto. Basi hebu gusa ile mali. Ukigusa mali, ikiwa mali ile itabadilika itakuwa kitu chengine, basi jua kwamba ile ndoto si ya baraka, isipokuwa ni ndoto ya kishetani, ndoto ya wachawi. Lakini ukigusa ile mali, ukiona umegusa mali haijageuka, wallahi ndugu yangu, nitafute, nitafute, ili mradi tukupe njia katika ibada, ili mradi Mwenyezi Mungu akuletee. Kuna mtu mmoja hivyo hivyo aliniambia kwamba shekhe, niliota usiku nimenunulia mtoto wangu mdogo wa kike dhahabu. Sasa baada ya kumnunulia dhahabu, nikakaa ukumbini na mke wangu, nikaichukua ile dhahabu nikamwambia, hebu mlete mtoto fulani niweze kumvisha hii dhahabu, yamlete mwanangu nimvishe dhahabu. Akachukua ile dhahabu akaweza kumvisha katika shingo yake. Wakati anamvisha katika shingo yake, ile dhahabu ikageuka nyoka. Anambia shekhe, namvisha kwenye ndoto ile dhahabu ikageuka nini? Nyoka. Nikamwambia huyo mtoto wako ikiwa ni wa kike ikiwa ni wa kiume, basi wallahi alazim anaweza kupata gonjwa, tena gonjwa lile likamsababisha mwili wake ukawa unapukutika, yale maradhi tunaita madegedege, unapukutika mwili halafu akadondoka chini, kwa sababu huenda huyo mtoto wako akampata jini nyoka. Na jini nyoka ana dalili, wanasema athubani yadullu ala sahar, jini nyoka ana alama muntaqidul adhraqi, mtu akiingiwa na nyoka anatetemeka mwili, watahmilu arham saghir wa kabir, na kama mtoto mdogo akimpata jini nyoka anapata maradhi yale ya degedege, kutetemeka, kuhisi kudondoka chini. Kwa hiyo nikamwambia huyo mtoto wako atapata maradhi. Lakini baada ya kumtafsiri, angalia, yeye akaidharau ile ndoto, akasema shekhe, basi tutaomba dua tu. Nikamwambia mimi, hebu fanya katika dua yako, mfanyie huyu mtoto kisomo peke yake. Antafanya kila siku nampigia simu, vipi mlete mtoto? Antafanya, nimezongwa. Subhanallah, alikuja kupigiwa simu usiku, yeye yuko kazini, mtoto wako anatoka vipovu huku kadondoka. Nikamwambia unaona, tulikwambia kwamba hii ndoto ina maana kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo usijaribu kuharibu ufasiri wa ibra, kwa sababu hivi vitabu vya ndoto vinatoa ibra kubwa. Kwa hiyo ukiona mali umeishika haijabadilika katika ndoto ya baraka, basi ujue mali ni yako na Mwenyezi Mungu atakupokea. Na mali imebadilika kuwa kitu chengine, sawa? Kwa mfano umegusa mali, pesa zimegeuka nyoka, umegusa pesa umegeuka wali, umegusa labda dhahabu imegeuka sijui kitu cha ajabu, basi ujue hiyo ni qaida min qaidi shayatini, ni moja katika ndoto ambazo mashetani wanakuwa wamesimamia katika hali hiyo. Lakini waqtu alayhi shakhs al-ihtibai, hebu tuangalie zile nyakati ambazo ndoto za baraka zinakuwa zinaota pale.
Wakati saa, wakati saatu al-ahlam, wakati wa ndoto. Mara nyingi ndoto za baraka zinakuwa ukishakuswali isha tu, ukilala pale. Umetoka msikitini saa 2, umelala pale, ndoto za baraka ila thuluthi layl, mpaka saa 8 ya usiku, 9, hapo ndoto za baraka. Ikifika adhana ya mwanzo haingii ndoto ya baraka, inakuwa ni ahlami min hulumi as-saa, vitu vya ajabu ajabu unaweza kuota, lakini ndoto baada ya Isha. Lakini unaweza ukalala baada ya Isha ukaota, lakini zikawa sio ndoto hizi, zikaja vile ndoto za kichawi. Hii inawezekana. Sumiyatu si'r annahu waqa'u layl, umeitwa uchawi kwa sababu una nafasi nyakati za usiku, hiyo huwa zinafatana. Ndoto za baraka mtu zinamjia na wengine wanaota ndoto za kichawi, na maana zinafatana. Hasa wewe angalia tu zile baraka ambazo nimezungumzia leo, ili mradi uweze kujua jinsi gani unaweza kujitatua biidhnillahi tabaraka wa taala. Sharai'ullahu, Mwenyezi Mungu amekubariki ndugu yangu wa dini, katika dini yako, labda imma nuksul insan, ama kwa sababu ya mikosi unayoipata kwa wanadamu. Watu wanakucheka huna mali, watu wanakucheka huna baraka, watu wanakucheka ndani ya ndoto yako una mali na baraka. Fa inna aduwi, maadui zako labda fi ra'si aishu al-adhnaini rubama al-ainu al-badan, wanakuletea mitihani, wanakufunga mwili wako usiote ndoto za baraka. Ad-dayani, wanakurushia machawi fi jamii al-ahli wal aqrabin, haimaanishi watu wa mbali na watu wako wa karibu. Kila mtu anakufanyia wewe ubaya, usiote baraka, usipate baraka, usipate mitihani. Fa'adharaka Allah, basi nakuambia kwa uwezo wa Allah, wal auladi, na watoto wako, wal ittibaa, na watu wanaokusupport. Ina maana kuna watu wanakusupport, unao marafiki ambao wanakupenda, wanakwambia fasabarun, subiri, mali utazipata. Hey, wewe ni mtu wa kheri wewe, watibaa wanakufuata min jamii ahli, hawa hata kama si watu wako wa karibu sawa. Waluyun ala kulli baydhil mas'uli, kila siku wanakwambia wewe utapata weupe, sababu ndoto ya baraka ni moja katika ndoto weupe. Wal'ainul ghaniyu, wewe ni tajiri wa matajiri. Ghinul aniyu, wewe ni tajiri wa matajiri. Min istiqama al-ain wal ma'qul rizqin, wewe riziki itakuja na utaila kweli kweli. Subhanallah, nimetoa leo mada kali sana. Almaskuri ta'bala rizqi, riziki itakuja katika mkono wako. Wa in kana inda waladi, na ikiwa una watoto, wa zawajihi, wataolewa sawa. Wa maradhan iqamati ala hudurihi, na maradhi ambayo umepewa, mashetani ambayo umetumiwa. Ukiota ndoto hii, nala lahu shiddatin, uliopata shida. Walqatatta alayhi sabila dimai, wale wote waliokupa shida damu zao zitamwagika. Subhanallah, waliokupa shida damu zao zitamwagika. Siendelei sana, hii mada ni ndefu sana, ndoto katika ndoto za baraka. Zaidi tu kwamba utanifuata katika namba yangu ya WhatsApp kuniambia shekhe, nimeona na mimi nahitaji ndoto za baraka, na mimi shekhe naota ndoto za baraka lakini sina mali, sina chochote, mimi ni fukara, mimi ni maskini. Je, napataje ndoto ya baraka? Na nimefungwa mimi shekhe, sioti ndoto za baraka zaidi ya kuota ndoto za mashetani, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema kwamba hili au haya yote tumeeleza, tutakusaidia kuanzia tarehe 22 mwezi wa 10. Jiandikishe katika dua yetu ambayo itafanyika Zanzibar. Ewe ambaye mwenye matatizo, mwenye shida, unahitaji baraka, yani kama kweli wewe unahitaji hasa hiyo baraka, basi jiandikishe katika dua hii kupitia namba yangu ya WhatsApp, au nipigie simu niambie shekhe nimeona. Lakini vile vile unaweza kuja ofisini kwetu, tunapatikana Tanzania hapa Vikindu Magogo Matatu. Tunafanya visomo mbalimbali kwa watu wenye matatizo ya kichawi, uadui, hasad, jini, na tunatafsiri ndoto kupitia vitabu mbalimbali vikubwa vya wanachuoni ambao wametoa elimu hii ya fasiri wa ndoto. Hii ni elimu muabir ruya, elimu ya ufasiri ule wa ukweli ukweli, ambao watu wengi tumewafasiria ndoto, na sasa hivi imekuwa simu yetu kila baada ya dakika mbili inaita, kwa sababu watu wanafanikiwa katika hali ambazo tunajaribu kuwaeleza biidhnillahi tabaraka wa taala. Mungu awape kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiba za hasadi